Mpaka na ngao au na mwazima ya kwako.
Hapana, ya kwake.
Sasa mtu mfu halafu ngao yake imeshachakaa inakuwaje Mbano?
Sababu hizi zipo pale kwa kupita wote. Hii lazima niwe nayo. Alafu kuna hiyo ngao na mkuki.
Basi tunaomba familia ya Mbano iingie hapo, ikae katika eneo lile kama wenzao walivyokaa.
Operation yule malaya na operation kubwa. Yule mpaka wenzetu sheria zao hazikufuta mpaka ardhi, ana ardhi kubwa anayemiliki. Serikali inakuja kuomba kwake.
Yeah, Mbano family, please come and sit.
Niko kuna sema iko Maposeni.
I've got your praise of the Mbano. So in Mbano from Malawi, we have got the family also in Malawi, and the wife. So she will decide who are the Mbanos and so on and so on. But first, give us background.
Songea Mbano, jina lake anaitwa Samuel Vitus Mbano, ni mtoto wa Vitus Mbano. Vitus Mbano ni mtoto wa Mikael Mbano. Mikael Mbano ni mtoto wa Mtazama Mbano. Mtazama Mbano ni mtoto wa Masese Mbano. Masese Mbano ni mtoto wa Songea Mbano.
Wakachula, Wakazandile, Wamatemanga, Wakwachikanda.
Basi mstahiki meya alikuwa anamlinda chifu kama ishara ya utawala katika eneo la akina Songea.
Huyu Songea Mbano number 1.
Kwa mkoa kwa ajili ya picha. Tutakapomuona basi tunaomba tumpe heshima zake zile za kingoni. Basi mama mke wa Songea basi naye amesogea pale ili aweze kuonekana katika hiyo picha.
Inkosikazi Songea Mbano.
Mbano. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mtu yeyote
Sir, as you have given this chair, at home nobody is going to sit on this chair. Even if you go to his house, you will never sit on this chair. It is now for him only, not a child, no friend, but him only.
kiti hicho basi yeye ndio atakaye.
Wemshiwe Inkosi ya Makosi Zulu Gama na wote Muliowapisha na kusimikwa kuwa machifu wapya na matari ni watumishi wa watu. Mwisho, Mheshimiwa Mgeni Rashid, Inkosi ya Makosi M'mbelwa 5, anakushukuru sana kwa kufika na kushuhudia tukio hili. Kwa tukio hilo hujawaheshimu tu Wangoni wa Songea, bali umewaheshimu Wangoni wote.
Kwamba kama lugha nyingine ni kwamba wamepanda cheo, lakini ni cheo cha maumivu, kwa sababu sasa unakutana na vingi ambavyo wewe kama Inkosi inabidi uwe navyo na kuvitatua. Jambo la pili niseme kwamba nashukuru uongozi mzima wa mkoa na wilaya na halmashauri kuja kutuunga mkono katika jambo hili.
Desturi zetu, serikali ya Tanzania na hasa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaheshimu sana mila za Watanzania. Duniani kote watu wanaoheshimu mila zao na desturi zao ndio walioheshimika na ndio wanaokubalika. Hivi karibuni huko Ulaya mmeona walivyokuwa wanamtawaza mfalme wao. Katika desturi yao, katika vitabu vyao na elimu zao, bado walirudi kwenye mila zao. Hapa kwetu Tanzania, baada ya dini nyingi kuingia, tuliyumbayumba kidogo, tukadhani mila na desturi zetu pengine hazina maana. Nikupongeze sana chifu wa Wangoni, chifu mkuu wa Wangoni kwa kuendeleza hii mila, na Wangoni wote kwa ujumla mliofika hapa mmefanya jambo la maana sana. Watu wanasema hivi, ukitaka kuijua jamii ijayo, angalia jinsi wanavyoheshimu na kukumbuka mila zao. Kama hawezi kuheshimu mila zao, hao tayari wamekwisha kupotea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikao hiki ni cha kwako. Sasa kwa nafasi hii, kwa heshima nikukaribisha hapa uzungumze na hadhira hii ambayo inakusubiri kwa hamu. Karibu sana.
Na kuishi kabla ya utawala wa koloni watakumbuka na kukubaliana kuwa mfumo wetu wa utawala na uongozi ulikuwa ni wa kichifu, na watakumbuka pia kuwa chifu katika kutekeleza majukumu yake alikuwa na wasaidizi mpaka ngazi za chini. Lakini kwetu Tanzania utaratibu huu ulikuwa katika kila kabila au katika kila jamii. Lakini baada ya utawala wa koloni, machifu waliendelea na utawala wao, ingawa wote tunakumbuka nguvu yao ilianza kuingiliwa na kupunguzwa. Wakati wa harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu, wa nchi zetu za Kiafrika kwa kutumia mfumo wa vyama vya siasa, na baadaye tulipopata uhuru ndipo tawala za machifu ziliachia madaraka ya utawala. Lakini sisi Tanzania tuliendelea kutambua uwepo wa machifu hasa katika kudumisha mila na desturi. Na katika kulitambua hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara nyingi anapokuwa anafanya ziara zake, katika ziara zake anapenda kukutana na machifu, lakini na wale viongozi wa mila na desturi. Na heshima yake kutambua uwepo wa tawala zenu. Hadi leo tunatambua uwepo wa machifu na ndiyo nguzo kubwa ya kudumisha mila na desturi zetu. Niwapongeze tena kwa mara nyingine chifu wa Wangoni, chifu wa machifu Emmanuel Zulu Gama, kuwa umekuwa mstari wa mbele wewe na wenzako kuhakikisha kuwa mila na desturi zetu na historia ya mababu zetu inaheshimiwa na kutunzwa. Nyie ni mfano mzuri wa kuigwa na makabila mengine na machifu wengine hapa nchini kwetu. Kila mwaka tunayo nafasi ya kusherekea sherehe za Majimaji, ambapo kimsingi sherehe zile kumbuka ni kukumbuka.